Naam, balaa kubwa sasa katika maneno yake kubwa zaidi lilikuja kwenye dakika ya 6 mpaka ya 7. Dakika ya 6 mpaka ya 7 anasema kwamba na kuhusu kwamba sisi tukae upande upi? Tukae upande wa Mashia wa Irani au tukae upande wa makafiri Marekani na Israeli? Jawabu liko wazi, anasema jawabu liko wazi, maana yake namnukuu hapa. Jawabu liko wazi ni kwamba sisi tunatakiwa tukae upande wa Mashia.
Na kuhusu kwamba sisi tukae wapi, tukae upande wa Mashia ambao ni Iran au tukae upande wa makafiri Marekani na Israeli? Jawabu liko wazi, ni kwamba sisi tunatakiwa tukae upande wa Mashia na hatutakiwi tukae upande wa makafiri Israeli na Marekani ambao ni makafiri wazi wazi.
Kaa wewe na jahala yako, usiwalinganie Waislamu kwenye ujinga huo unaoulingania. Ukae huko kwa Mashia wewe na hiyo jahala yako, kwa sababu sisi tunapozingatia kwamba kile wanachofanyiwa wale wa Irani sasa hivi, kutokana na kwamba wao ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao na wanawadhulumu Waislamu kuwaingiza katika uzushi walionao, ile ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasalitishia madhalimu wengine wanao nguvu zaidi kuliko wao, wanawaadhibu, wala hakuna kuwahurumia madhalimu muda ambao wanafisidi dini za watu. Kwa hiyo ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ile. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hivyo. Sasa sisi tuwafurahikie vipi? Tukae upande wao kwa vipi? Wakati madhalim Allah kawasalitishia madhalimu wezake wanawaadhibu. Kwa hiyo kaa wewe, usilinganie watu kwenye upotevu. Halafu akataja maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kutilia nguvu maneno yake ya kwamba sisi tuwe upande wa Mashia.
Ukisoma kitabu Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah, ukisoma kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 375 utakuta maneno haya ya Ibn Taymiyyah, anasema: ala tara anna ahla sunnati wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafidh wa ghayrihima min ahli al bid'i ma yaqulun lakin la yuawinuna ala dinihim wala yakhtaruna dhuhura al-kufri wa ahlihi ala dhuhuri bid'atin duna dhalik. Anasema Ibn Taymiyyah, ahlu sunna wal jamaa hata kama walisema maneno dhidi ya mashia na dhidi ya makhawarij na wengineo katika watu wa bid'a, lakini hawakufikia kuchagua makafiri wakawasaidia dhidi ya hao al-khawarij au ar-rawafidh au wengineo katika watu wa bid'a. Yani kwa maana Ibn Taymiyyah anavyosema kwamba wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ingawa yeye mwenyewe na kundi lake la Kiwahabi sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini anasema wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa licha ya kwamba waliwasema vibaya makhawarij, waliwasema vibaya mashia, waliwasema vibaya watu wa bid'a, lakini hawakuwahi kuboresha, wakachagua bora makafiri kuliko hawa watu wa bid'a.
Na hapo hapo tena katika nukta ya dakika ya 9 akazidi kutilia mkazo wa kwamba yeye kama yeye hawezi kuacha mkono Mashia ambao ni Waislamu, akenda akaungana na Mayahudi ambao ni makafiri wa moja kwa moja.
Lakini siwezi kukaa kwenye upande wa makafiri moja kwa moja ni kawaacha washia, kwa sababu tunazungumza hapa kwamba mashia kwa ujumla wao ni Waislamu kwa ujumla, Hata kama tutawaingiza katika ahlul bid'ah, hata kama tutawaingiza katika watu wenye mapungufu makubwa na makosa mengi, na wengine baadhi yao tukawaingiza kwenye ukafiri moja kwa moja, lakini tukizungumza kwa ujumla tunasema ni Waislamu. Na kwa hivyo hatuwezi sisi kuwafadhilisha makafiri dhidi ya hawa Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla salatana wastaqbala qiblatana akala dhabihatana fadhalika almuslimu. Yule aliyesali sala zetu hizi tano akaelekea kwenye kibla chetu na akala vichinjwa vyetu, huyo ni Muislamu. Ambapo tunaona sisi Mashia kwa ujumla wanasali sala tano, wana hiji, wanaelekea kibla. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema hawa ni Waislamu.
Labda tumuulize swali la inkar kama kweli yeye ni mkweli katika hili analolisema na kulisimamia. Na hili swala yeye atakuwa anafahamu kitu gani kimekusudiwa hapo, pamoja na kwamba pengine watu wengi hawatafahamu. Laiti kama ingekuwa, yani swala wenyewe liko hivi, laiti kama ingekuwa ile Irani ile viongozi wao na waliosimamia hili jambo ambalo limetokea ni hao ambao wanawaita wao ni mawahabi na wanaitakidi kwamba uwahabi ni Uyahudi nyuma ya pazia, halafu ikatokezea Wahabi Yahudi wa kiwahabi anapambana na Yahudi Muisraeli pamoja na Marekani. Yeye wewe Haji Upepo, kama ingekuwa ndo hivyo, wewe ungekaa upande gani? Kama uko mkweli kabisa, basi tujibu hili suala, tuone utajibu nini, na ukijibu basi mengine yanakuja. Kwa haya machache naomba nifikie hapa insha Allahu. Lengo ni kuwafahamisha Waislamu, kwa sababu yeye pengine hata zisimfike hizi sauti zetu au hata zimfike, pengine kuna masuala hata asiyajibu wala chochote, lakini lengo ni kwamba Waislamu wafahamu kwamba hapa huyu bwana anatupotosha. Tunatakiwa sisi kwa vita vinavyoendelea huko, kama walivyotangulia kusema wenzangu, yani sisi hatutakiwi kukaa upande wa Mashia tukizingatia kwamba eti wale ndio Waislamu, bali tunatakiwa tukiamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala madhalim amewasalitishia madhalimu weza wao, kwa hiyo wanapigana wao kwa wao. Barakallahu fikum wa fina jamia.